Jukwani, Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la kuongoza ibada yetu ya Kiswahili ni kutoka kitabu cha Ayubu 19 mstari wa 25. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Tusome tena. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, twaja mbele zako asubuhi njema. Asanti kwa kutupa nafasi kuweza kusikia neno lako na hata kuwa na hii ibada. Twakushukuru kwa wale wote ambao wanaweza kufikiwa kwa hii ibada, na tunaomba ya kwamba tunapoendelea utakuwa pamoja nasi, utatubariki na utatuongoza. Kuwa pamoja nasi, tukumbuke kama nchi, tukumbuke kama kanisa, hata tukumbuke kama wana Ruai West. Twajikabidhi mkononi mwako tukitaka kuongozwa na wewe. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Nafasi hii tutaingia kwa praise and worship, na tunaomba dada wetu wa moyo aweze kutuongoza.
Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu. Tuimbe.
Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu,
Oh, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu. Oh,
Katika maisha ya watu wako. Haijalishi ni yapi watu wako wanayapitia, ewe Mungu, but you, dear Lord, you will remain to be God in all situation. Na ndiyo Baba, tuomba ya kwamba ukakumbuka nchi yetu, ukakumbuka wakubwa wetu, kanisa lako na hata familia, ewe Mungu wetu. Najua ya kwamba ukiwa upande wetu, ewe Mfalme, all shall be well with us, O dear Lord. Mungu wetu na Baba wetu, tunajua ya kwamba tumekosea kwa mambo tofauti, tumekukosea tukijua, na wakati mwingine tumekosa bila kujua. Na ndio wakati huu tunatubu makosa yetu, tukiomba ya kwamba ukatuoshe na ukatutakaza, na ili Baba, hii safari ya imani tukaweza kuenda tukiwa kwa pamoja. Mungu wetu na Baba wetu, tunakuita Mfalme mkuu, tukikabidhi familia zote mikononi mwako ewe Mungu, tukijua ya kwamba ukiwa juu mbinguni unatuona ewe Mfalme, na ndio tunakuita Mungu mkuu. Tunajua ya kwamba Mfalme wetu utaponya familia, utaponya kanisa lako na utaponya hata nchi yetu, ewe Mungu wa ajabu. Twalililia hilo jina lako kuu, tukijua ya kwamba wewe tu ndio unaweza kutuosha na kututakaza. Mfalme mwema zaidi, kanisa lako twalikabidhi mikononi mwako na njia ya kipekee. Hata wakati huu milango imefungwa, ewe Mungu, tunajua ya kwamba our spiritual, dear Lord, you'll help us to know you and to seek you more and more, dear Lord, tukijua ya kwamba wewe kila jambo na kwa kila hali, ewe Mfalme, wewe ndiye unakuanga na ansa ya yote, ewe Mungu mwema. Kumbuka watoto wetu, kumbuka wamama na kila kitu Baba kimeitanishwa na jina lako. Twajiachilia kwako tukiomba ya kwamba wana parish ya Ruai West Parish, dear Lord, tunaikabidhi mikononi mwako na njia ya kipekee, headed by our Reverend our Father, and especially wakati huu Baba tunaandaa mioyo yetu, na ili Baba tukasikia yale umetuandalia siku ya leo. Tuomba ya kwamba neno lako likawa la kutusaidia na kusaidia wenzetu wakati wote, ewe Mungu. Na yule Baba umeteua siku ya leo, na ili Baba akaulete ujumbe wako, twamkabidhi mikononi mwako na njia ya kipekee, tukijua ya kwamba utamsaidia kuyanena mausia yako, ewe Mungu wetu. Tukumbuke sisi zote twakuomba, na kwa maana tumeitanishwa na jina lako, hutatuacha kamwe. Even the week which is ahead of us, dear Lord, Baba ya kwamba ukatuongoze na ukatulinde, kwa maana wewe ni Mungu mwema, na ni katika jina safi la Yesu Kristo Baba tumeomba na hata tumeamini.
Amina.
Amen.
Na Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni.
Jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni.
Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na ule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele.
Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amina.
Amen.
Amen, amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Twashukuru Bwana kwa wema na fadhili zake. Kama Ruai West, hii ni Sunday ya 4 kuwa na ibada online, na twashukuru Bwana kwa kutuwezesha. Leo tuko Zone B hapa Emmanuel. Coming Sunday tutakuwa pande ya Zone C kule St. Paul, na hiyo Sunday ingine tutarudi Zone A pande ya Njiru, na twashukuru Bwana kwa yote. Wakati huu tutaenda kusomewa neno ambao inatoka katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 42 verse 1 to 6, na somo la pili itatoka the same chapter, Ayubu 42, Ayubu 42 12 mpaka 16.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na somo letu linatoka kutoka kitabu cha Ayubu 12, 12, 42, Job chapter 42 ama Ayubu 42 kuanzia 1 mpaka 6, na nitasoma.
42.
Ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyoyafahamu, mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. 4. Sikiliza nakusihi, nami nitanena, nitakuuliza neno, nawe niambie. Nilikuwa nimesikia habari zako na kusikia kwa masikio, bali sasa jicho langu linakuona. 6 na ya mwisho. Kwa sababu hiyo naichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu. Tuendelee kuanzia 12 mpaka 16. 12 mpaka 16, Ayubu 42. Basi hivyo Bwana akaubariki huyo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Naye alikuwa na kondoo 10,000 na ngamia 6,000 na jozi za ng'ombe 1,000 na punda wake 1,000. Tena alikuwa na wana 7 na binti watatu. Akamuita huyo wa kwanza jina lake Yemima, na wa pili akamuita jina lake Kesia, na watatu akamuita jina lake Keren-Hapuku. Katika nchi yoyote hawakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wa wana wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana wa kiume. Kisha baada ya mambo hayo, Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi vya 4. Mungu abariki masomo yake matakatifu.
Asanti sana kwa kutusomea vizuri. Tutaimba wimbo Yesu kwetu ni rafiki ili tukaweze kusikia neno. Yesu kwetu ni rafiki, wapi waja pia, tukiomba kwa babaye maombi yasikia, lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu huwa angesikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, huwa atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi yasikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wangekudharau, wapendao dunia, ukwambata mikononi, dua atasikia.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wale tuko hapa tunaweza keti, tukiwakaribisha pia wale ambao wako nyumbani na mbali, ambao wanatutazama kupitia online. Tunafurahia kwa kila jambo. Jina langu ni Evangelist Samuel Ndirangu, Nimeokoka, Kristo ni Bwana, amenirehemu na kuniongoza umbali ambao nimefika, na nafurahia kuungana pamoja na ninyi kupitia neno la Mungu. Praise be to the Lord.
Amen.
Na tuombe. Baba, twakuinua na kulibariki jina lako. Asante na nafasi nyingine ambayo umetutengenezea kwanza tusikie ujumbe wako, sababu neno lako ni likuu na lina nguvu na linakaa kama wewe. Tuomba ya kwamba likaweza kuhudumia kila mmoja wetu kwa vyovyote vile ambao unaona yafaa. Tumie kama chombo, nyati zote utufikie kulingana na ukarimu wako wa kutoka huko juu mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini.
Amen.
Wakristo, leo tumesomewa kitabu ya Yobu ama Ayubu kama vile imeandikwa kulingana na versions. Na Ayubu ni kitabu ambacho kimeandikwa na utaratibu wa kutumia hekima. Kwa kweli iliandikwa na watu ambao walikuwa wamemakinika na kubarikiwa katika hiyo hali. Na huyu jamaa ambaye anaitwa Yobu alikuwa ni mtu wa kipekee. Biblia inatuambia ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye ni mwema na mnyofu. Ndivyo Biblia inasema sura ya kwanza. Na Yobu mwenyewe alikuwa amebarikiwa na Mungu, si tu kuwa alikuwa righteous na mtu ambaye alikuwa upright, alikuwa ni tajiri, alikuwa na hekima kama vile nimetangulia kusema pale, na alikuwa anamhofu Mungu wake. Na zaidi ya yote alikuwa anafanya juu chini kuona ya kwamba familia yake imefuata Mungu na kukaa kadri na maagizo ama mipango kama vile Mungu alikuwa anatarajia. Walakini hata ingawaje alifanya hayo yote, aliweza kukumbwa na mambo mengi. Biblia inatuambia ya kwamba alipitia shida nyingi, akapitia mateso. Biblia inatuambia hivi, kumpitia shetani ambaye alipatiwa na nafasi hiyo na Mungu, ndikosa aweze kuangalia kama kwamba yule jamaa alikuwa mwaminifu, alikuwa anampenda Mungu na alikuwa anakaa kadri na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Biblia inatuambia ya kwamba aliweza kuyapata yale yote, lakini hakuweza kumhepa Mungu ama kutenda dhambi. Biblia inatuambia ya kwamba imani yake ikaonekana ni thabiti, ila haikuwa na butu pahali popote pale. Biblia inatuelekeza ya kwamba hata ingawaje aliweza kupoteza vyote kama vile imeandikwa kwa Biblia, yule jamaa alikaa kadri na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba. Msikizaji mwenzangu, ukiwa pale nyumbani, tunajua ya kwamba wakati huu ni mgumu. Ni wakati ambao tumepitia mateso, majaribu na mambo mengine ambao hatuwezi kuyaelezea zaidi kwa vinywa vyetu. Lakini sasa tumeyaona yale ambayo imetukumba. Kama vile tu Yobu alikuwa na mali, akakuwa mtajiri na alikuwa mtu ambaye anakaa kadri na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Lakini majaribu na mambo mengine ilimujia. Kama vile sisi tuna yale mambo ambayo imetukumba kama sisi zote ambazo tuko. Tunamuona ya kwamba Yobu alikuwa na mali mingi. In English we talk about he was a prosperous man. But within one day everything was into ruins. Akajikuta hana chochote kile. Biblia inatuambia ya kwamba sura ya kwanza kukafanyika hivi, ya pili magonjwa yakamujia. Mtu ambaye alikuwa na marafiki wakaweza kumtoroka. Biblia inatuambia ya kwamba akabaki na marafiki ambao walikuwa ni watatu. Na wakati kuna shida na taabu, na wakati hakuna mtu ambaye anaonekana yuko juu, watu wanaweza kuburudika na kufurahia pamoja na yeye. Marafiki huwa wanapungua. Hata wakati huu ambao umekuwa mgumu, ina uwezekano kuna marafiki wamekukimbia. Kama vile marafiki wote walimkimbia Yobu, ambao walikuwa wanafurahia mali yake, alikuwa anafurahia vile alikuwa mkarimu, lakini kukakuwa na marafiki wa dhati watatu. Hata zaidi ya hayo, sisi tuna wale ambao wamesimama na sisi, na tuna rafiki mmoja ambaye anaitwa Kristo mwana wa Mungu, ambaye ako karibu zaidi kuliko hata ndugu ambao tumezaliwa pamoja. Biblia inatuambia wale marafiki walibaki pamoja na yeye, walianza kuleta mazungumzo. Ni kwa nini rafiki yao yuwapata majaribu, yuwapata kuteseka, yuwapata kufilisika? Kwa nini? Wanasema ya kwamba aliweza kuwa amefanya dhambi. Kwingine wanasema ya kwamba ni kama Mungu alikuwa amemhepa. Lakini nafurahishwa zaidi kwa sababu ya neno la mwongozo ambalo tulisomewa katika Yobu 19 mstari wa 25.
Ambao unasema ya kwamba mimi najua ya kwamba mtetezi wangu yu hai. Praise be to the Lord. Ya kuwa mtetezi wa Yobu alikuwa hai, alikuwa pamoja na yeye, alikuwa wa kumuongoza, alikuwa wa kumpigania, na zaidi ya yote alikuwa amemshika na mkono wa ukombozi. Na Mungu aendelee kutushika na yule mkono ambao uko na nguvu, una ukombozi na ambao utaendelea kutushindania kwa kila hali. Pahali tumesomewa, Biblia inasema ya kwamba imefika pahali sasa Mungu anakuja kuzungumza. Kuna pahali Yobu aliweza kumuuliza Mungu maswali mengi zaidi, lakini Mungu hakuweza kuzungumza hata, alinyamaza. Marafiki wake ndio walichangia. Lakini ukiingia sura ya 38 kuelekea pahali tumemalizia 42, utaona sasa Mungu anazungumza. Na zaidi ya yote pale utangulizi wa chapter 42 ama sura ya 42 anasema haya kwa kinywa chake Yobu ya kwamba Mungu wangu yuwaweza. Na nataka kuwahakikishia ya kwamba washirika na ambao wananitazama ya kwamba Mungu wetu yuwaweza. Praise be to the Lord. Yawezekana alipitia majaribu mengi na mambo ambayo ilikuwa ni ya ajabu. Alifika pasari akasema ya kwamba nilikuwa nasikia mambo ya Mungu tu, nilikuwa nasikia kupitia hiyo safari ya majaribu. Biblia inatuambia ya kwamba anasema nilisikia, lakini sasa nimemuona Mungu. Baadhi wetu na wengi wetu tunaweza kusema ya kwamba tumemuona Mungu maishani mwetu. Hatujawahi lala njaa, hatujawahi pitia pahali ati tuko chini zaidi, ingawaje kumekuwa na msukumano hapa na pale, mambo ya ugonjwa ambao umekuwa ni umeleta utatanishi ulimwengu mzima. Hatujaachwa na Mungu, hatujaangamia, tungali tuko pale, tungali tunaendelea kujisukuma mbele tukimtumainia huyu Mungu. Na wacha nikuhakikishie ndugu yangu na dada yangu ambayo unanisikiza, ni kwa muda tu, kwa sababu tutatokelezea pale tukiwa washindi katika jina la Yesu Kristo. Ninataka kuambia ya kwamba wakati Yobu aliweza kusema yale, sasa nimemuona Mungu, sikusikia tu. Tangia wakati ule akaanza kupokea baraka za Mwenyezi Mungu. Praise be to the Lord. Are we together? Biblia inatuambia ya kwamba akabariki marafiki wake, akawabariki pia wale ambao walikuwa watesi wake. Na maishani mwetu kama ubomozi ambao unaendelea nchini yetu, tunaweza kusema kuna wale ambao wanaweza kukaa kama watu ambao wametutesa, wametukalia, wametugandamisha, wametufanya tufike chini zaidi. But nataka kuwahakikishia ya kwamba tukizungumza baraka kwa wengi na tuzungumzie ya kwamba tutaweza kusimama vyema na kusonga mbele, baraka za Mungu zitaandamana pamoja nasi. Biblia inatuambia ya kwamba akapata watoto kama Kezia, Yemima na Keren-hapuki, wasichana ambao walikuwa warembo tena mno wakati ule, walikuwa wazuri, naye Mungu pia akawamuongezea maisha mengi. Wasikizaji wangu ambao mnanisikiza na ambao wananitazama hapa, ni vizuri tujue ya kwamba Mungu yungali yuajawa na nguvu na uweza katika jina la Yesu Kristo. Na mwongozo wangu ama the theme today it's mtetezi wangu yu hai, my redeemer liveth. Praise be to the Lord. Ni vizuri tujue ya kwamba Mungu aliweza kumwonyesha Yobu neema yake ama rehema zake. Na vivyo hivyo wakati kama huu neema za Mungu na rehema zake ziweze kututosha katika jina la Yesu Kristo. Na tujiulize Mungu maswali kama ya mengine aliweza kumjia Yobu na msukumo wa mawazo, akamuuliza Mungu maswali mengi, lakini hakuongea, akakimya. But by the end of the day akajua God is God of providence. Na hata wakati huu naye Mungu ambaye anafungua njia, milango, hata dirisha, akaweza kuwafungulia na muweze kufurahia baraka zake katika jina la Yesu Kristo. Katika somo hili la Yobu tunaweza kusoma jambo lingine tujifundishe kwalo, ya kuwa Mungu wetu hawezi kutufeli. Watu wanaweza kutufeli na pia muovu shetani anaweza kutukalia ngumu, but our God will never fail us in Jesus mighty name. Mungu wetu hawezi kutufeli, na ni vizuri tujue ana nguvu na mamlaka na ako kwenye kiti chake cha enzi, Hatatuachilia, yu pamoja na sisi. Na ni vizuri tujue our God is greater than anything, greater than to be imagined. Mungu wetu ni mkuu na ni wa ajabu, na zaidi ya yote atakuja kudhihirisha maishani mwetu. Kumbukeni hata ingawaje shetani alimtesa Yobu, Biblia inatuambia ya kwamba wakati Mungu alikuja, alipokea urejesho, restoration. Glory be to the Lord. Nasi chochote ambazo tumepoteza, iwe ni kazi, iwe pengine ni afya yetu, iwe pengine ni marafiki wetu, iwe pengine ni chochote kile ambacho tunaweza kukitaja kimoja na kingine, na tuweze kupokea ule urejesho ambao unapeanwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo. And may the Lord come and take dominion, na aondoe mambo ya confusion, mambo ya pain, mambo ya kuwa watu ambao wanajiona they are lonely, ndiposa tuweze kumuhisi Mungu maishani mwetu. Biblia inatuambia ya kwamba baada ya kuzungumza ya kuwa amemuona Mungu, aliongezewa kitu kikajumuishwa maradufu. Glory be to the Lord. May we receive that double prosperity in Jesus mighty name. Chochote ambacho kimetupotea wakati kama huu, iwe ni kanisani, iwe ni kwa jamii zetu, iwe ni kwa nchi yetu na ulimwengu wote, na tupokee, kwa sababu anatuwazia mema Simba wa Yuda. Glory be to the Lord.
Amen.
Kitabu ya Yeremia huwa inasema hivi 29 mstari wa 11 ya kwamba anatuwazia mema, ana mpango mzuri kutuhusu na ni wa kutufanya sisi tuendelee. Glory be to the Lord. Na ni vizuri tujue yale ambayo tunakutana nayo ni yale tu ambayo imekumbana na watu kama sisi ambao tuko. Na nitataka kuhakikishia ya kwamba hakuna mateso kama vile imeandikwa katika kitabu za Zaburi 34 mstari wa 10 na 9, imeandikwa hivi ya kwamba mateso yanaweza kuwakujia wenye haki, lakini Mungu huwashindania ama huwaondolea yale mateso yote. Na haya yote mambo ambayo imetukalia, na Mungu atuondolee katika jina la Yesu Kristo, so that also we can gain our dignity and honor. Najua kuna watu ambao ustaarabu wao na heshima yao imewaondoka, lakini ni wakati wa kurudishiwa ustaarabu wetu na heshima katika jina la Yesu Kristo. Oh, glory be to the Lord. Naye Mungu wetu aendelee kutuimisha ya kwamba yu hai, mtetezi wetu anaishi, mtetezi wetu yungali pamoja na sisi. Biblia inatuambia ya kwamba nikienda kumalizia, baada ya kuzipokea vyote, Mungu akampatia Yobu miaka 140. That was plus, isn't it?
Yes.
Na ni vizuri ni kuhakikishia ya kwamba hata wewe pokea maisha marefu katika jina la Yesu Kristo. Pokea baraka za Mwenyezi Mungu na ufurahie chochote Mungu anaendelea kufanya maishani mwako. Na tuombe. Tunakushukuru wewe Bwana kwa sababu ya wema na fadhili zako. Na kama vile tuwasema ya kwamba mtetezi wetu u hai, na uendelee kujidhihirisha maishani mwa washirika hawa na sisi ambao tuko hapa katika jina la Yesu Kristo. Na wakati tutaona msukosuko na ugonjwa ambao unatusukuma pande zote, umekuja Baba na kuuondoa na kutufanya tushirikiana pamoja kwa ushirika wa kanisa, na hata pia kutengemana pale tukiwa pale kazini, pale vijijini, na kuwatembelea pia wale ambao tunawapenda. Tutaendelea kukutukuza na kukuinua kwa sababu wewe u hai, Bwana Mungu wa majeshi. Twakuinua na ni katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Mungu awapende na wabariki.
Amen. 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 Asante sana kwa neno mzuri. Tushukuru Bwana. Na Mungu wa Ayubu ndiye Mungu wetu, mtetezi wa Ayubu pia siku ya leo ndiye anatutetea. Bwana asifiwe. Amen. Twashukuru Bwana kwa kuwa pamoja nasi katika ibada ya watoto, ibada ya youth na hii ya Kiswahili. Na tunapokuja kumalizia ni wakati wa matoleo, na kama kawaida venye tumekuwa tunaleta ibada zetu online, tunatoa matoleo yetu online na tunatumia paybill. Wale ambao nini kanisa yetu, katika makanisa yetu 9, wale wako Equity, paybill inakuwa 247247 na account ni account number ya kanisa.
Hakikisha umetoa sadaka yako, pia tithe, wakati uko na nini, your tithe na offering, na yote ambayo unamtolea Bwana, iwe ni ya kutoa shukran, iwe ni ya kupeana kwa Bwana, hasa wakati huu wa COVID. Twaomba ya kwamba ukaweze kuituma katika kanisa lako, akaunti ya kanisa, na ili kaweze kufanya ile kazi ambayo inastahili. Na wakati huu nataka tuweze kuomba kwa sababu ya sadaka, na tuombe. Wale wako hapa tunaweza simama ili tuweze kuombea sadaka. Tuombe. Twakushukuru Mungu wetu kwa vile unatupenda na hata umetufikisha wakati huu. Si kwa vile tuko wazuri, si kwa mapenzi yetu, si kwa mazuri ambayo tumependa, ni tu kwa vile unatupenda na kwa neema tu yako. Asanti kwa uhai, asanti kwa baraka zote ambao umetubariki nazo. Na wakati huu Mungu wetu twakushukuru kwa sadaka ambao tunatoa online, ile yote tutatoa katika parokia yetu ya Ruai West, katika all our 9 congregations, twakabidhi sadaka yetu mkononi mwako. Tunaomba ya kwamba utaibariki na utatuongezea. Na hata Baba, tunaomba ya kwamba wengi ni wale ambao wamepoteza kazi na wamepoteza mapato. Tuomba ya kwamba utatupatia creativity, utatupatia njia ya kuweza kupata mapato, na ili Mungu wetu tukaweze kujisimamisha kama familia, kama watu binafsi, tukaweze kuwa na mapato, ile njia ambao utatuwezesha kujipatia chakula na kujipatia namna ya kuishi. Tuomba ya kwamba utafungua akili zetu, utatufungua all our potential, ya kwamba Mungu wetu tutaweza kubarikiwa wakati huu wa ugumu wa COVID-19. Tuomba ya kwamba Baba utakuwa baraka yetu, na vile ulitetea Ayubu, hata siku ya leo Mungu wetu ni wewe mtetezi wetu, na neno lako limetuambia ya kwamba wewe uhai. Kwa hivyo tuamini utakuwa hai hata katika mapato yetu, katika jina la Yesu. Twakushukuru kwa kila memba wa hii Ruai West Parish. Twakushukuru kwa mchungaji, kwa wazee wa kanisa, viongozi wa vikundi, hasa tukielekea siku ya wamama, twaikabidhi mkononi mwako, na tuomba ya kwamba utatubariki na utatupatia kile chote ambao kinahitajika ili kuendeleza injili yako. Twakushukuru na twakuinua katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Na tunapokuja kumalizia ibada, tunaomba ya kwamba tutaendelea kufuatilia maagizo ambayo tumepatiwa na serikali. Wash your hands, tuweze kusafisha mikono yetu, tuweze kusanitize, tuweze kukeep social distance mahali popote tulipo, tukiwa kwa biashara, tukiwa manyumbani mwetu, na zaidi tuweze kuomba na kuombeana, na ili tukaweze kuwa pamoja, na Mungu atatupitisha hii janga. By the end of the day we shall come out strong. Bwana asifiwe. May God bless you. May God keep